Kwa majina ninaitwa Albina Richard Maghabe. Niko eneo hili la Maghabe Sekondari, shule ambayo ninaimiliki mimi mwenyewe. Maghabe High School ni shule ambayo sasa ina takribani miaka kama 18 hivi tangu tumeianzisha. Nimeanzisha mimi mwenyewe na ninaendelea kuiongoza. Maghabe High School ni shule ambayo ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na hivi ninavyoongea tunao wanafunzi wa kidato cha sita ambao tayari wamekwisha kufanya mtihani wa mwaka 2023. Tunaendelea kuandaa vijana ambao wako kidato cha 4, form 4, ambao nao wanategemea kufanya mtihani mwaka huu mwezi Novemba. Tunawakaribisha sana wazazi wawalete shule ya Maghabe. Shule yetu tunaweza tukasema tunajivunia taaluma. Ni shule ambayo inafanya vizuri katika mkoa huu wa Mbeya. Ni miongoni mwa shule 10 bora za huu mkoa wa Mbeya ambazo zinafanya vizuri. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tangu tumeianza hii shule, ukiangalia matokeo mfululizo kama miaka 6-7, hatujawahi kupata division 4. Kwa hiyo naweza nikasema ukimleta mtoto, kimleta mwanafunzi shule ya Maghabe, ni uhakika kabisa kwamba mwanafunzi huyo anakwenda kuperform. Na wanafunzi wetu wengi hivi ninavyoongea wako vyuo vikuu, wako makazini. Kwa hiyo ni sifa mojawapo tunaweza kusema Maghabe imezaa na imetengeneza vijana. Tunashukuru sana serikali kwa sababu iko pamoja na sisi kutupa miongozo na kutuelekeza baadhi ya mambo muhimu katika tasnia hii ya elimu. Na sisi tunaendelea kuwatia nguvu, maana tunao pia wafanyakazi wengi ambao tumewaajiri ambao tunawaisaidia serikali kupunguza hili tatizo la kukosa ajira. Karibuni sana, tunawakaribisha sana wote wazazi mwalete wanafunzi. Wanafunzi tulionao ni wanafunzi wa kutoka mikoa mbalimbali, maana shule yetu ni shule ya bweni tu ambayo ni mchanganyiko wa vulana na wasichana. Kwa hiyo tunao wanafunzi kutoka Kigoma, tunao wanafunzi kutoka Arusha, mpaka sehemu zote za nchi hii na nje ya nchi. Kwa kuwa sisi hapa Mbeya ni mpakani mwa nchi jirani kama Zambia na Malawi, pia tunao wanafunzi wanaotoka katika nchi jirani. Karibuni sana Watanzania wote, muwalete wanafunzi kwa ajili ya kusoma hapa. Sisi kikubwa ambacho tunahimiza hapa ni mwanafunzi asome, lakini awe na maadili mema. Ndiyo maana moto wa shule yetu unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuna imani kabisa mwanafunzi au mtoto yote ambaye anamhofu Mungu lazima atafanikiwa mbele. Kwa hiyo tuleteni watoto tuwalee na tuwaandae kwa ajili ya maadili mema, hasa katika kizazi hiki ambacho kimeharibika. Tunashukuru sana na tunawakaribisha sana wazazi wote, waleteni watoto katika shule yetu ya Maghabe High School. Nidhamu kwa shule yetu nidhamu ni ya hali ya juu. Tunaweza tukasema, unajua, ukiwa unaolea mtoto kwa maadili mazuri, anayekupenda ni mzazi. Sisi hapa huwa tunawabana. Sasa kwa kuwa tunawabana, mwanafunzi hawezi kutupenda. Kimsingi tunapendwa na wazazi na ambao wamekwisha tuelewa na wametuamini, wakiamini kabisa kwamba akimleta mtoto hata atakaporudi nyumbani likizo, utamuona kabisa mtoto huyu amebadilika. Hiyo ndo nidhamu tunayoweza kusemea, maana tunamlea, tunamfuatilia nyuma. Lakini sio hilo tu, tunaamini hakuna mtoto mjinga. Mtoto akifika Maghabe lazima faulu. Ndio maana unaona hatuferishi. Tuna division 1, division 2 na division 3 wachache, ambapo tunajua kabisa mtoto huyu lazima ataenda. Nini tunachokifanya? Tunamuendeleza mtoto kwa kumuhimiza kusoma. Unajua watoto hawa kuanzia miaka ya kuanzia form 1 hadi form 4 kimsingi huwa hawapendi kusoma kulingana na kizazi chenyewe, lakini sisi tutambana mtoto na tutahakikisha mpaka amesoma. Tunao walimu mahiri ambao wana uzoefu wa miaka mingi kwa kulea watoto katika makuzi mbalimbali. Hivyo tunawahakikishia wazazi, ukimleta mtoto Maghabe, amini atatoka akiwa na taaluma nzuri, amefaulu, lakini pia nidhamu yake imekaa vizuri. Walete watoto Ili kusudi mtuamini. Tunaweza tukasema ndani ya miaka 6 au 7 hii shule yetu ya Maghabe imefanya vizuri. Ukiangalia wakati wanatoa position au lenki, sisi hatukuwahi kuwa chini ya lenki ya 10 bora kimkoa. Tunaweza tukafika mpaka wa kwanza, tumewahi tukashika nafasi ya kwanza kimkoa. Kwa hiyo ni shule bora ambayo tunaweza kusema watoto wote wanakuwa wameshafaulu, ndio maana tunashika nafasi ya kwanza kimkoa.